Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, habarini za saizi kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingine tena, kazi mpya, mali mpya, kwa mara ya kwanza inaingizwa sokoni na dalali wako Hakwea Hakwea. Ni nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Chumba kimoja ni master, ina choo cha public, ina jiko, ina store. Nyumba hii hapa inatakwa shilingi milioni 28 pesa za Kitanzania, milioni 28. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Nyumba hii hapa bana ndipo inapopatikana. Nyumba ipo Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Msufini, ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, chumba kimoja master. Twenzetu ukapate kuona mazingira mengineyo ambayo yanaambatana na nyumba hii hapa. Ambaye anaongea hapa si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea. Hii hapa kabisa mdau wangu, nyumba kama inavyoonekana mdau wangu, nyumba hii hapa hii. Katika mitandao ya kijamii nenda pale TikTok kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda kanifollow pale. Na pale TikTok naomba uende ukanifollow, kuna account mbili. Nenda pale YouTube, nenda kanifollow pale, ka subscribe pale, naongezea subscriber, kuna account mbili, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii kama unavyoiona ya hii nyumba bana, ina vyumba vitatu vya kulala mdau wangu. Bei shilingi milioni 28 pesa za Kitanzania. Na kwenda upande kwa upande, mazingira yapo hivyo kama unavyoonekana mdau wangu. Nyumba hii hapa hii. Nyumba tunazungumzia ndio yapo mdau wangu. Nyumba kali kabisa. Ni kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0737 61 43 71. Hiyo ni TTCL. Voda ni 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. Nyumba tunazungumzia hiyo hapo, nyumba ya vyumba vitatu, dining room, sitting room, chumba kimoja master, ina jiko. Nyumba maji tayari shafika, umeme tayari ushalipa muda wote ndani unaingizwa kwenye nyumba umeme. Nyumba hiyo hapo, nyumba iko mtaani kabisa. Nyumba hii bana, dokumenti zake zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za afisa mtendaji na mwenyekiti, ndio dokumenti zinazotumika hapo. Kiwanja chake kina square mita zisizopungua square mita 350. Hii nyumba nafasi ya kulaza gari ni nafasi moja tu. Nyumba hii haipo mbali kabisa na barabara kubwa ya rami. Njoo kague nyumba mda wangu, njoo cheki nyumba, ukae chini na mwenye mali tufanye mazungumzo kama inavyoonekana. Nyumba hiyo hapo hiyo, nyumba safi, nyumba kali kabisa mda wangu. Mjengo wapo mda wangu, unangoja nini? Unangoja nini? Nakuletea kila baada ya kazi, kazi tu kazi. Sije ukasema tu dalali Hakwea Hakwea anatuletea mijumba ya bei ghali, mijumba milioni 800, ya milioni 900, milioni 200, ya milioni 100, milioni 80. Mbona sisi watu wa hali ya chini wa milioni 30 kushuka chini, mbona hatuletei bidhaa hizo? Sasa usije ukakosa nyumba yapo kaanza kumlaumu dalali Hakwea Hakwea. Haya, kazi yapo, mjengo wapo. Mjengo ndo kwanza na uingiza sokoni. Pambania kazi, njoo kague nyumba, kuonana na mimi, gharama yake ni shilingi 30,000 service charge. Unakuja unakagua nyumba. Ukiwa umeielewa nyumba, umependa nyumba, unakaa chini na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Yes, mda wangu, njoo cheki nyumba hii hapa. Nyumba kisasa, nyumba yenye muonekano, haipo mbali kutoka barabara ya lami. Namba za simu zote zinapatikana WhatsApp, ambao ni 0787966296, 0765507040, 073 61 43 71, 0713 96 62 96. Nyumba hii hapa inauzwa shilingi milioni 28 pesa za Kitanzania. Service charge gharama yake ni shilingi 30,000 tu. Kuonana na mimi unapelekwa nyumba hii hapa, hujaielewa, unapelekwa nyumba nyingine, unapelekwa nyumba nyingine kwa gharama yako ya shilingi 30,000 mpaka pale hitaji lako litakapokuwa umepata. Mazingira ndo kama unavyoona mda wangu. Ya ndo mazingira yetu kama yanavyoonekana mda wangu, mazingira yako poa kabisa, mazingira safi kabisa mda wangu. Njoo kague nyumba hapa, njoo angalie nyumba hii hapa mda wangu. Yes, hiyo hapo kama inavyoonekana. Tumeshamaliza mazingira yetu ya nje, sasa tunakwenda ndani ukapate kuona mchoro na vyumba jinsi vilivyo mda wangu. Twenzetu ndani moja kwa moja. Dalali wako Hakwea Hakwea ndio anayeongea hapa leo, nikiwa niko maeneo ya Chamazi Msufini. Nafasi yetu tunaongelea hii fence inapandishwa kama unavyoona. Fence inapandishwa, inakaa nguzo hapo, kuna nguzo hapa.
Napanda juu, nafasi ya kuingiza gari moja ya hapo. Wenzetu naingia hapa. Hapa nipo sitting room. Sitting room yetu hii kama inavyoonekana. Urembo urembo juu nini safi tu. Sitting room yetu hii hapa kama inavyoonekana mda wangu. Ile kule ni dining room. Dining ni yuko hii. Jiangalie dining hapa mda wangu. Hapa nilipo nipo dining. Sitting room nimeiacha ile kule ile kama inavyoonekana mda wangu. Nikitoka sitting room nakuja jikoni hapa. Hapa ni jikoni. Hapa ni jikoni mda wangu kama unavyoona, mazingira yako poa kabisa. Njoo ukutane na mwenye nyumba, ukae chini mfanye mazungumzo. Bei elekezi ni shilingi milioni 28, milioni 28. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa ambacho ni master bedroom, chumba na choo chake. Tumeweka choo cha kuchuchumaa, kama hutokipenda utajua mwenyewe, utakuja utakitoa au tunakutolea tunakuwekea choo cha kukaa. Maana wengine hawapendi. Hii hapa ni corridor yetu. Ukisimama corridor hapa kwenye chumba cha master kwenda kule mbele unaona choo cha public. Hii hapa ni public toilet. Public toilet hapa kama inavyoonekana mda wangu. Toka hapo chumba chetu cha pili ni chumba cha hichi hapa kama kinavyoonekana. Hichi ni chumba cha pili. Dalali Hakwea Hakwea naongea. Naomba uzingatie chumba chetu cha pili. Nitokapo chumba chetu cha tatu ndio hichi hapa. Mazingira yako hivi yako poa kabisa mda wangu, sio nyumba ya kukosa. Njoo pambanie nyumba ya mda wangu, njoo angalie nyumba hii hapa mda wangu. Nyumba haiko mbali. Nyumba haiko mbali kabisa na barabara ya lami. Kuna dakika 2 tu kutoka barabara kubwa ya lami. Kuna dakika ni 2 tu kutoka barabara ya lami. Nyumba hii ni shilingi milioni 28 pesa za Kitanzania. Dalali Hakwea Hakwea. Asante, goodbye, mchana mwema.